Ndugu yangu Sheikh Miraji Mtaturu ili na yeye atoe salamu.
Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Alhaji Dr. Zuberi Ali, mwenyekiti wetu wa baraza Sheikh Mataka, masheikh wa mikoa ambao mmehudhuria hapa, kipekee nikimtaja Sheikh wa jirani yetu ndugu yetu kutoka Dodoma, Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Isa Nasoro, lakini kipekee kabisa ukiongozana na mzee wetu hapo, masheikh wote ambao wamehudhuria hapa, mkuu wetu wa wilaya ndugu yangu Jerry Muro, na wakati watu unatoa maelezo yako hapa, kama walikuwa hawakuoni walikuwa wanasema Alhaji mmoja ametoka Maka leo. Takbir! Takbir! Maana hata salamu yenyewe ameisema vizuri sana. Mashaallah. Ndugu zanguni Waislamu wote wa Ikungi, ndugu zangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mufti wetu, mzee wetu, uniruhusu nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uzima na afya kukutana mchana wa leo. Lakini pili, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukusafirisha salama. Tunajua ulipanga safari, lakini Mwenyezi Mungu ameiwezesha, na kwa hakika sisi Waikungi tumefurahi umefika salama. Sheikh wetu, mufti wetu, mimi nimesimama kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Singida Mashariki, lakini kwa niaba ya wananchi wa wilaya yetu ya Ikungi. Kwanza kukushukuru kwa kuamua kupita katika ardhi yetu, kutusalimia, kutuachia baraka. Hili ni jambo kubwa. Tunajua una kazi nyingi sana ambazo unazifanya katika nchi yetu kwenye eneo la dini. Una mikoa, una wilaya, una vijiji, una kata nyingi. Lakini kama umeamua leo kutua kata ya Ikungi, kijiji cha Ikungi, kwetu ni baraka kubwa. Tunakushukuru sana na tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema. Lakini la tatu ambalo nataka nikuhakikishie, sisi wana Ikungi wote, na bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameeleza kwa kina, niseme tu kwamba tunashukuru sana kwa namna ambavyo BAKWATA mmeendelea kushirikiana na serikali kuwahudumia Watanzania. Mnatuhudumia kwa namna mbili, mnatuhudumia kwenye maombi, dua na sala, lakini pili mnatuhudumia kwenye huduma. Sasa kipengele chako mimi nitakizungumza ni kipengele kile ambacho ni kauli mbiu yako. Mheshimiwa Mufti, Mwenyezi Mungu amekupa karama kubwa. Ulikuwa unabaki wewe kusema tu unatufundisha dini, tufuate nguzo tano za Uislamu, kutoa zaka na kwenda hija, basi ungeishia pale. Lakini Mufti, wewe umekuwa wa kipekee, unatuambia swala la maendeleo. Mimi nasema kauli yako unatembea nayo inayosema kwamba tuache mazoea tuchukue hatua. Mheshimiwa Mufti, ni jambo limekupa heshima kubwa kwenye serikali na kwenye dini. Nimekuwa nikiona hata kwenye makongamano ya dini kauli yako wanaitumia. Nichukue nafasi hii kukuambia Wanaikungi na sisi tumebadilika, sasa tunachukua hatua. Tunachukua hatua kama ambavyo umeona. Nyumba ile ilikuwa na changamoto, limeisha jambo lake. Leo ni uwanja ambao uko huru, tunaanza kufanyia kazi. Ya kwetu tutasema, sina haja ya kusema kwako. Tutakaa maadamu tayari michoro inakamilika, inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha, tutakuita uje utufungulie zahanati yetu. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunashirikiana vizuri kama serikali. Naomba nikuhakikishie aliyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kweli, kwa sababu tumekuwa tukiwasiliana. Na hata hilo la nyumba ya National Housing umepita hapo umeona. Nilimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hali ya kawaida National Housing tu kuwa na hiyo nyumba hapo ni aibu. Haifanani na hadhi ya National Housing. Kama nyumba huwa zinarudishwa zile zilizotaifishwa miaka hiyo, basi hata hii basi irudishwe, hata kama kweli sio haki yetu.
Basi irudishwe. Hiyo ndio kauli nilimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, na alijibu alisema tunaichukua na tunaifanyia kazi. Na kwa sababu tunamjua Waziri Mkuu, na wewe ukienda kumsalimia jioni unasema nilikuwa Ikungi, ile National Housing imefikia wapi? Inshallah nyumba hii itakuwa imeshakamilika na Mwenyezi Mungu ataikabidhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, ujio wako kwetu sisi tunaona ni baraka, yale yaliyokwama sasa yatafanikiwa. Lakini niseme tu kwamba katika kubadilika, mimi niliahidi viongozi wa BAKWATA wilaya hii, mwenyekiti wangu wa BAKWATA wilaya yuko Sheikh Mkewa, yuko hapa Sheikh wa mtaa huu pamoja na imamu wa msikiti wetu Sheikh Ngaa yuko hapa. Katika kubadilika ni elimu, Mheshimiwa Mufti. Wazungu wenyewe Sheikh Mataka anajua kupata exposure. Inawezekana washehe wetu exposure wengine hawana, kwa maana kwenda kujifunza Mwanga, Kirinjiko, kokote ambapo tayari wamepiga hatua. Tuna uwanja wetu mkubwa huko hapo, haujapiga hatua zaidi ya miaka 20. Tunataka tujenge chuo kikubwa cha Kiislamu ambacho tutawezesha vijana wetu kujifunza dini. Kwa inshallah, kwa ujio wako kwenye dua na tunatia nia, basi tunaponyanyua mikono na hiyo uifanyie dua liwezekane. Viongozi wetu wa dini hawa mwezi wa 9 watasafiri kwenda kujifunza kwa siku 5, wakirudi hapa yale waliojifunza kule waje waelete hapa na tuweze kupiga hatua. Mufti, kwa sababu leo ilikuwa ni siku yako na tuna furaha kubwa, tuenda tukachukua muda mrefu kueleza, nitaka tu nikuhakikishie kwamba sasa tunakwenda na kauli yako ya kwamba sasa tunabadilika, tupige hatua na tuhakikishe kwamba Uislamu unasonga mbele na kuleta amani ya nchi yetu. Kipekee kabisa shekhe wetu wa mkoa Sheikh Isa Nasoro anakuwa nasi mara nyingi, maeneo mengi kwenye wilaya yetu anakuja kushiriki nasi. Hiyo ndio kazi moja wapo ya kiongozi wa dini. Naomba nikuhakikishie shehe wetu wa mkoa, shehe wa wilaya, tunashirikiana nao vizuri kama wananchi kuhakikisha kwamba lengo letu la kuwepo duniani tunalitimiza. Basi baada ya maneno haya, narudia tena kuwakaribisha, nasema tena kesho kwenye lile tukio lako, mimi nimeahirisha bunge, kesho tutakuwa pamoja. Baada ya maneno haya, narudia tena kusema asanteni sana sana, wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, baada ya salamu